Tumeondoka Dar es Salaam salama na tumerudi Dar es Salaam salama. Tuliondoka hapa tukiwa na alama 3 kwenye kundi letu. Tumerudi kutoka ugenini tukiwa na alama 4, kwa maana tumekwenda kupata alama 1 kwenye uwanja wa ugenini. Ni jambo la kujivunia kama Young Africans. Hesabu zetu za kwenye grupu zinakwenda vizuri so far kwa sababu tayari tumesha achieve kupata alama 1 ugenini. Sasa nguvu, akili, mawazo yetu yapo Benjamin Mkapa kwenye mechi mbili za nyumbani ambazo zinafuatana. Nguvu ambayo mashabiki wetu walitupatia kwenye mchezo wa nyumbani dhidi ya TP Mazembe, tunaamini itakuwa mara mbili ya pale na tutakwenda kuandika historia yetu ya kucheza robo finali ya kombe la shirikisho la CAF msimu huu.
Kupitia mchezo wenu dhidi ya Real Bamako, ni lipi mmebeba kama funzo kuelekea kwenye michuano ya mchezo unaofuata wa kimataifa?
Kila dakika 90 kwenye michuano hii ya Afrika ina funzo ambayo unachukua. Ukubwa wa funzo unatokana pia na ukubwa wa changamoto ambao unaipata kwenye uwanja wa ugenini. Kwa hiyo sisi kama Young Africans pia tumejifunza kitu pale na naamini inshallah tutakwenda kufanya vizuri wanakuja nyumbani kwenye mchezo wa marudiano.
Mchezo unaofuata katika dimba la Mkapa tumeona tarehe 8 pale mnakutana na Bamako.
Yeah.
Maandalizi yakoje Ally Kamwe?
Maandalizi yako vizuri kabisa na tuwaambie mashabiki wetu, wachezaji wote, benchi la ufundi lote linaamini nguvu yao, hamasa yao, morali yao ikiwa mara mbili ilivyotokea jinsi ya TP Mazembe, basi tuna nafasi ya kufanya vizuri zaidi kwenye mchezo huu. Kwanza mnaniongelesha sana. Tano zetu ziko wapi? Tano zetu ziko wapi?
Milioni 5.
Sijamuona.
Nataka uzione hapa hapa, mkabidhiwa hapa hapa.
Tano ziko wapi ndio muhimu.
Wafika hapa wakaenda kukabidhiwa kule na
Sasa kule nyumbani. Sawa. Sasa msiniongeshe gari kaniacha. Maka mgao nao kutafuta. Na mimi nisiwae.
lakini si unaona unavyotapeliwa na.
Habari. Kwa tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Tumeondoka Dar es Salaam salama na leo kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu tumerejea nyumbani salama. Tuliondoka Dar es Salaam tukiwa na alama 3, tunarudi kutoka Mali tukiwa na alama 4 kwenye kundi letu. Maana yake ni kwamba kama club tumefanikiwa kuvuna alama 1 ya ugenini. Kwa hiyo hesabu zetu kwenye group letu bado ziko vizuri, na tuwaambie mashabiki na wanachama Young Africans na Watanzania kwa ujumla, Young Africans malengo yake makubwa msimu huu ni kucheza kwanza robo finali ya kombe la shirikisho. Na kwa jinsi hesabu zilivyo, kila kitu kipo sawa. Sasa tumefika hapa kama ahadi ambayo aliitoa Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan kwamba kila goli litakalofungwa kwenye michuano hii tutapata milioni 5. Na sisi vijana wamekwenda kupambana pale Mali tukapata goli 1. Kwa maana yake kwenye zile 15 tunaongeza 5 zinakuwa 20. Kwa hiyo kwa heshima kubwa kabisa nimkaribishe kaka yangu Msigwa hapa ambaye ndio amekuja na hichi kibunda na amependeza. Kwa tukwambie umependeza na uzi wako wa njano wa haya. Huu ni uzi wa kimataifa, uzi ambao haumkatai mtu. Tunafahamu jezi zingine huwa unavaa tu kwa sababu ya kazi, lakini ni jezi ambayo unaivaa na unajua kwamba unapendeza. Karibu sana uzungumze, na hapa tuko na rais wa club, tupo na captain hapa na baadhi ya wachezaji kwa ajili ya taratibu nyingine kuendelea.
Asante. Yanga oye. Oye. Yanga oye. Oye. Kwanza kabisa kwa niaba ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan.